E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha hawa macelebrity wakubwa ambao of course tumekuwa tukiona vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya na hivi vimekuwa vinazidi kuwafanya pia wanakuwa wanaenda viral kila siku, lakini pia kupata idadi wapya ya followers, lakini pia kuendelea kuhakikisha basi lifestyle yao inazidi kuchange kila siku, kwa sababu wanapata endorsement, lakini pia deal zao ambazo wanakuwa wanazifanya zinakuwa zinaenda vizuri sana, haswa kwenye hizi digital platform, kwa kuwa zina views wengi, na mwisho wa siku pia wanakuwa wanaokota maokoto kwa namna moja nyingine, na lifestyle inazidi kuelekea katika level ya hali ya juu sana. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea na hii bwana imeweza kushangaza sana hata moja ya superstar kutokea hapa 255, ambaye hii bwana imebase katika issue ya kifamilia zaidi naweza nikasema, kwa sababu moja kati ya mzazi mwenza ambaye of course kipindi cha way back alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na of course walifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Kuna kitu ambacho amekuwa akifanya na hichi bwana kimeonekana kama dhahiri shahiri kinaenda kuleta matokeo ambayo yatakuwa ni hasi kwa watoto wake ambao hao bwana ni wadogo sana, na ameweza kuwapata kwa huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambao of course bwana tumekuwa tukiona ubora wake mkubwa sana katika engo ya music, lakini pia the way ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuupindua mziki kutoka kwenye point moja kuelekea kwenye point nyingine, na hiyo inazidi kumfanya pia anakuwa ni mtu mmoja ambaye ni wa tofauti zaidi katika game, na ndivyo ambavyo anazidi kuendelea kuelevate kila siku, kwa sababu idadi kubwa ya watu pia inakwenda lock in kwa kiasi kikubwa sana kuendelea kuona makubwa ambayo yanakuwa yanafanyika baina yao. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwa sababu Diamond Platnumz bwana amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwa familia yake, akiamini kwamba hii ndo nguzo yake kubwa sana ambayo hii inaendelea kumpa spirit ya kuendelea kupambana kuweza kuhakikisha bwana anaendelea kuchange vitu kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine. Lakini pindi ambapo anakuwa anaona mitikasi yake kama haikai sawa hivi, basi lazima awe na doubts fulani hivi na kuweza kujiuliza kwamba nini ambacho kinakuwa kinaendelea hapa katikati, kwa sababu anaamini katika kile kitu ambacho kipo baina ya hawa watu wawili, akimaanisha kwamba katika hawa wazazi wenza, lakini pia na upande wake katika swala la kimalezi, kwamba yeye akitoa malezi ambayo yanakuwa ni bora kama baba, so obvious hata mama naye inabidi atoe malezi bora kwa watoto wake. Lakini pindi ambapo malezi yanakuwa bora kwa baba alafu kwa mama yanakuwa malezi ambayo sio bora, so obvious watoto wanakuwa wanashindwa pia kwenda katika straight line, kwa sababu wanakuwa kama vile wanakuwa confused kwa namna moja nyingine. So hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea, na especially hawa watoto bwana amekuwa akipewa malezi makubwa sana na mama yao, kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akikaa nao kwa kipindi cha muda mrefu sana nje ya baba yao. Baba yao akiwa anatokea kipande cha Tanzania 255 hapa, na mwisho wa siku amekuwa na ratiba nyingi pia za shows na vitu kama hivyo, kwa sababu ni celebrity mkubwa, so obvious ratiba inakuwa ni tight sana sana sana, labda awe ana show kipande cha South Africa au ana shughuli kipande cha South Africa, hapo ndipo ambapo anaweza katua pale kwa Madiba na kuweza kujoin up na familia yake na vitu kama hizo. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana of course limeweza kuzua naweza nikasema attention kubwa sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufanya hichi kitu ambacho of course Diamond Platnumz ameweza kutafsiri kama vile kinaenda kudistort pia tabia ya watoto wake kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akihitaji kuweza kuona ki glow up katika njia ambayo anakuwa ni bora zaidi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini kwa hichi ambacho anakifanya Zari the Boss Lady basi huenda kikaharibu kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Shakib, na baada tu ya kuweza kugombana basi kuna kipindi cha takriban wiki hivi amekuwa anaishi maisha fulani ambayo kidogo yanaonekana basi ni magumu kweli kweli ya kuweza kushindwa kuweza kupata mahabat na vitu kama hivyo kutoka kwa mwenza wake ambaye of course ameweza kukimbia kutoka South Africa kwenda zake nyumbani kwao Uganda. So baada ya Zari the Boss Lady kuamua kwenda ku apologize na kumfuata huko huko bwana, maombi yake yalipokubaliwa, kuna vitu ambavyo wameweza kuvifanya vinasambaa katika mitandao ya kijamii ambavyo hivi bwana vimeweza kumchukiza hata Diamond Platnumz, ambao of course vinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba vitaenda kuharibu kwa kiasi kikubwa sana hata kwa watoto wake ambao ni wakubwa aliopata na Ivan, lakini pia na hao ambao wameweza kuwapata Diamond Platnumz, kwa sababu wamekuwa wakiinteract pia na mitandao ya kijamii for so long time, so wanaji updated na kitu chochote ambacho kinakuwa kinamhusisha mama yao kwa namna moja au nyingine.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imepata massive success kwa sababu ugomvi ambao unaweza kutokea kati ya Zari Boss Lady na Shakib unaweza kuonekana reason kubwa basi ni Diamond Platnumz ambaye of course alionekana kwamba ameweza kutua kipande cha South Africa pale bila kutoa taarifa kwa upande wa Shakib na vitu kama hizo, na hii bwana ikaweza kulaza up attention kubwa sana kwa kuweza kuhisi kama vile anadharauliwa na vitu kama hizo, kwa sababu yeye amekuwa akikaa na familia ya Diamond Platnumz na amekuwa akitreat katika namna ambayo inakuwa ni bora kwa namna moja nyingine, lakini still anaona kama vile Diamond Platnumz haioni ile value yake. That's why amekuwa anafanya vitu ambavyo kiukweli bwana angekuwa hata yeye lazima angeweza kumind kwa namna moja nyingine ya kwamba yule pale ni ex wake, na hata kama ni ex wake basi kuna namna ya kuweza kukutana naye na vitu kama hizo. Lazima uweze kutoa taarifa ambazo ziko full details ili mtu aweze kuelewa kwamba unaenda kufanya nini, utakuwepo kwa muda gani, utaweza kufanya kitu gani na kitu gani na vitu kama hizo, ili mwisho wa siku kuweza kuepusha pia mgogoro ambayo inakuwa sio ya lazima kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz bwana aliposhindwa kufanya hivyo bwana, na Zari the Boss Lady alipoonekana na support sana uwepo wa baby daddy wake nyumbani kwake pale na kuweza kumchallenge sana Shakib kwamba ni mwanaume ambaye anajisahau kwamba haweki chochote mezani na vitu kama hivyo. Shakib akaona hizi ni dharau tosha, akaamua kusepa. So baada ya kurudi bwana, kuna baadhi ya video ambazo zinaonekana wakiwa katika huba zito na Zari the Boss Lady ameweza kujiachia kweli kweli juu ya hichi kitu. So kimeweza kumshtusha hata Diamond Platnumz kiasi kwamba kwanza kuhofia kwamba hii huenda ikaenda kuwafanya pia hata watoto wake waweze kujikuta kwamba anaanza kufanya vitu ambavyo vinakuwepo sio kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.